Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Geita leo Juni 18, 2024 inaanza kusikiliza upya kesi ya mauaji ya aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema Kanda ya Ziwa Alphonce Mawazo aliyeuawa Novemba 14, 2015 kwa kupigwa na rungu na kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za mwili wake. Kesi hiyo imeanza kusikilizwa upya baada ya mahakama ya rufani iliyoketi Mwanza mbele ya majaji watatu Ferdinand Wambali, Isa Mainge na Leila Mgonya kutengua hukumu ya kesi hiyo na kuamuru ianze kusikilizwa upya baada ya kubaini kasoro za kisheria katika mwenendo wa kesi hiyo mahakamani kuu. Mahakama ya rufani katika hukumu imesema imebaini mwenendo wa kesi hiyo ulikiuka masharti ya kifungu cha 246 kifungu cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai CPA. Disemba 24, 2020, aliyekuwa hakimu mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Geita Frank Mhambali aliyepewa mamlaka ya ziada kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, hivyo ilipaswa kusikilizwa na jaji wa mahakama kuu. Aliwahukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa wanne katika kesi hiyo. Hata hivyo, washtakiwa waliohukumiwa adhabu hiyo ni Alfan Alponari, Elfa Zakaria, Hashim Sharifu na Kaulinda Mbwile. Aliwahukumu adhabu hiyo baada ya kuwatia hatiani kwa kosa la kuua kwa kukusudia kama alivyokuwa akishtakiwa. Hata hivyo, alikata rufaa mahakama ya rufani wakipinga kutiwa hatiani na adhabu hiyo. Hata hivyo, mahakama ya rufani katika hukumu iliyotolewa Agosti 3, 2023 ilibaini kuwa kulikuwa na kasoro ya kisheria katika hatua za kumpeleka mtuhumiwa mahakamani. Katika mfumo wa kisheria, committal proceeding ni hatua za awali ambazo ushahidi wa kutosha dhidi ya mtuhumiwa unakusanywa na kuwasilishwa ili kuamua kama kuna sababu za kutosha za kufikisha mahakamani kwa ajili ya kesi kamili. Taratibu hizo hufanyika kabla ya kesi kuu kuanza rasmi na mara nyingi hufanyika katika mahakama za chini au za mwanzo. Katika hatua hiyo, kwa mujibu wa kifungu cha 246 kifungu cha pili cha CPA sura ya 20 iliyofanywa marekebisho mwaka 2019, inataka idadi ya washahidi watakaoitwa na jamhuri watajwe pamoja na vielelezo vya ushahidi vitakavyotumika visomwe kwa washtakiwa. Hata hivyo, mahakama ya rufani ilibaini katika kesi hiyo baadhi ya mashahidi hawakuorodheshwa na jamhuri na maelezo ya baadhi ya washtakiwa hao waliotoa polisi ambayo yalikuwa ni miongoni mwa vielelezo vya upande wa mashtaka hayakusomwa mbele ya hatua hiyo, lakini mashahidi hao walitoa ushahidi mahakamani. Kutokana na kasoro hiyo, mahakama ya rufani ilibatilisha mwenendo wa kesi hiyo na hujumu yake ikaamuru kesi ianze upya kuanzia hatua hiyo. Kesi hiyo imesikilizwa na jaji wa mahakama kuu Griffin Mwakapeje. Upande wa jamhuri wamewasilishwa na mawakili wa serikali Godfrey Udupoi na Deodata Doto. Walioshtakiwa waliotetewa na mawakili wakijitetea Rukia Marandu, Siwale Siambi, Cosneted Ramadhani na Beatrice Amos. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.